Hello, what's up you guys? I hope mna enjoy kabisa. It is another fresh beautiful day. E bana, kuna story ambayo inamhusu Tanasha Donna imeendelea kutrend sana kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Psquare. Unajua ni kile ambacho kilikuwa kikisambaa sana kuhusiana na Zari the Boss Lady kuweza kuongea maneno mengi sana kuhusiana na Tanasha Donna kuweza kutangaza kupitia peji yake ya Instagram, na kitu ambacho kilienda viral na watu wengi wameweza kuzungumzia kuhusiana na issue hii hapo. But back then Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia kuhusiana na Zari the Boss Lady kuweza kutembea na Psquare. Ni kitu ambacho kilitambaa sana na watu wengi waliweza kukifuatilia na kutaka kujua if ilikuwa ni true story au ilikuwa ni rumor, kwa sababu vitu ambavyo vinaongelewa kwa sasa hivi watu wengi wanakuwa hawaamini kabisa kile ambacho wanakuwa wanakisikia, maybe they have to see. Sasa kitu ambacho sasa hivi kimetokea kinamhusisha tena Tanasha Donna, lakini Diamond Platnumz aliweza kufunguka kwenye moja kati ya interview na kusema kwamba Zari the Boss Lady anatembea na Psquare, kitu ambacho kilikuwa kimeweza kusababisha mahusiano yao yaweze kuvunjika, na hii ilitokea tu baada ya Diamond Platnumz kuweza kukamatwa pabaya na Zari the Boss Lady kwamba anatembea na mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni Hamisa Mobetto, na aliweza kumpatia ujauzito and finally akapata mtoto na maisha yanaendelea. Sasa kile kitendo kilimkwaza sana Zari the Boss Lady na akaamua ku break up na Diamond Platnumz, lakini baadaye tuliweza kumuona Diamond Platnumz akitoka nje na kusema kwamba Zari the Boss Lady anatembea na Psquare. Ili trend sana back then. Lakini hapa Kenya kumekuwa kuna rumors ambazo zinamhusisha tena Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz na kwa sasa hivi anategemea kupata mtoto. Of course tunaelewa kile ambacho aliweza kukitangaza siku ya kuzaliwa, the birthday day, ambapo aliweza kusema kwamba anategemea kupata mtoto wa kiume very soon. Sasa kumekuwa kuna vitu ambavyo sintofahamu, nintofahamu, ninataka kujua kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Psquare. Zari the Boss Lady aliweza kufunguka na kusema kwamba Tanasha Donna alikuwa anatumia peji yake kuweza kutangaza matangazo, kuweza kuposti vitu tofauti tofauti katika peji ya Zari the Boss Lady. Lakini baadaye Tanasha Donna aka come out na kusema kwamba ile akaunti yake ilikuwa hacked na mtu kutoka Tanzania, hivyo aliyekuwa na posti sio yeye, na Zari the Boss Lady asimtuhumu kwamba alikuwa anatumia peji yake kuweza kuposti vitu kama hivi hapo ambavyo sio vizuri. Na Zari the Boss Lady alisema kwamba alikuwa anatumia njia hiyo huenda kutaka kumpata Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi hiko Zari the Boss Lady alikuwa na mahusiano pamoja na Diamond Platnumz. Sasa huenda kutumia huko Tanasha Donna kutumia mtandao wa Instagram kuweza kuposti kwenye peji ya Zari the Boss Lady kulikuwa kunamsogeza karibu zaidi na Diamond Platnumz. Na Zari the Boss Lady anasema kwamba hilo sio tatizo kwake kwa sababu ametimiza ndoto yake, yani ya kufanikisha kile ambacho anakitaka. Kuna mashabiki ambao walikuwa hawaamini kwamba huenda ikawa ni kweli kwamba Tanasha Donna alikuwa anatumia mtandao wa Zari the Boss Lady kuweza kutangaza vitu kama hivyo na kuomba apushiwe apate exposure kubwa East Africa na vitu kama hivi hapo. Lakini sasa hii imetokea tena message ambazo zimeweza kuvuja za Psquare ambazo zinamuonyesha Tanasha Donna akiwa na chat na Psquare na anaomba kitu ambacho alikiongea Zari kwamba alikuwa anatumia peji hiyo kuweza kutaka kufahamika zaidi na alikuwa anataka kujulikana zaidi. Sasa kupitia message hizi ambazo ni za WhatsApp zinaonyesha kwamba Tanasha Donna anaomba Psquare wao wanamposti kwenye peji zao. Tunafahamu Psquare ni wasanii wakubwa sana na wanafanya vizuri, na Peter na Paul wamekuwa wakitrend sana hata walipo stori za kutengana zilipotokea, watu walizungumza mengi sana kuwaomba waweze kurudisha kundi lao ambalo lilikuwa lina cake kinomanoma na wanafanya vizuri kwenye swala zima la muziki. Sasa meseji hizi ambazo ni za WhatsApp zinaonyesha kwamba Tanasha Donna anaomba awe posted, wao wanamposti mara kwa mara kwenye peji zao ili awe famous East Africa na watu waweze kumjua kwamba kuna binti, kuna mdada anaitwa Tanasha Donna. Na kitu hiki kimeweza kutrend sana hapa nchini Kenya na watu wameendelea kutumiana hii screenshot inayoonyesha Text ambazo alikuwa na chat Tanasha Donna pamoja na Psquare, as you see in your video kwamba Tanasha Donna alikuwa anaomba please post me na naomba ni post na vitu kama hivyo ili niweze kuonekana, lakini jibu la Psquare, yani Peter na Paul, lilikuwa ni moja tu ambalo lilikuwa linasema kwamba sisi tutakuwa na kuposti siku ukiwa umezaliwa. Yani tushazoea kuona mtu akiwa na birthday waga watu wengi sana wanamposti. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Psquare walisema kwamba watakuwa wanamposti kwenye siku zake za kuzaliwa. Hii story ina ukweli mkubwa kiasi gani? Na kwa sababu unaweza ukaona chats ambazo walikuwa wana chat vitu kama hivyo ambavyo vimetrend sana kuhusiana na kitu ambacho Tanasha Donna alikuwa anakiomba kutoka kwa Psquare. Tunafahamu Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na mwanadada huyu na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa hapo katikati. Tanasha Donna alianza kufahamika kidogo na watu wengi kuanza kumfuatilia kutokana na nyimbo ambayo aliweza kufanya na Alikiba na Garamia ambayo iliweza kutrend na Tanasha Donna akawa kama video vixen, akaweza kupata interview tofauti tofauti akaweza kumfanyia. Hata Tanzania pia aliweza kupata interview na kuongea kuhusiana na ndoto zake, maisha yake na vitu kama hivyo ambavyo vinaendelea kutrend. Sasa kwa hiki ambacho kimeendelea kutrend pia kuhusiana na Tanasha Donna kuomba exposure kubwa ili aweze kuonekana, to be posted kwenye page tofauti tofauti. Una maoni gani kutokana na hiki? Drop your comment hapo down ili tuende sawa kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna. But all the way from Kenya tunamtakia all the best Tanasha Donna aweze kujifungua salama pale ambapo siku zake zitafika. Beloved Tanasha Donna, and I love you guys for your support. Ebana, don't forget to subscribe in our YouTube channel so you can get more information.